Hi guys, my name is Trevor Glenn. I'm from Dagoretti, Riruta Satellite. Nimekuja hapa kutafuta mrembo. Mrembo atamatch my qualities, akue God fearing, akue tuseme light skin hivi, ameivaiva, amebeba. Oh, obvious mi napenda mademu amebeba. And yeah, I just hope vitu zitaenda poa.
Hello, my name is Margaret Njeri. My friends call me Sherry. I'm a real estate agent and a beautician. I'm from Juja. I'm looking for a kind, ambitious, caring man, handsome. I hope I find them here on Perfect Match today. Thank you.
Hello guys, naitwa Winnie, natoka Gataka. Nimekuja hapa kutafuta guy. So huyu guy ningependa asiwe mrefu na asiwe mfupi, awe kati, na pia ningependa asiwe mweupe na asiwe mweusi, pia awe kati, mtu ambaye atanipenda, atanijali. Hope nitampata.
Hello, my name is Brenda, nimetoka Kabiria and I am here today natafuta mtu, a man mwenye ako tall, light skin and who can take care of me, who can respect me, and I hope nitampata hapa.
Hi baby girl. Mi naitwa Trevor, wewe unaitwa?
Hi. Sherry.
Ah, good. Unakaa fiti.
Asante.
Unatoka mtaa gani?
Juja.
Nice. So what brought you here?
Yeah.
Welcome food.
Thanks. Unakaa pretty.
Thanks manzi.
Asante.
Unaweza nipea 360 before tuanze?
Uh-uh.
Nijue kenye na deal nayo.
Si umeona nikiingia.
Sikukuona poa. Wewe ni mshy? Sema tu, sema tu.
I'm not sure, it depends, but sasa kukupea 360 ndio hard.
Sita kujudge. Oh, okay. Inakubalika pia since ni siku ya kwanza.
Yeah.
So what brought you here?
I want to meet the right guy. Mwenye ata get to my, atakuwa my type of person. Mwenye tuta click.
Type yako ni gani?
First, I believe in a connection. And then I believe in, I want someone who is kind. Like understanding. Afu sijui kama mtu anaweza compromise, because sometimes mtu kwa na flaws, but at the end of the day si mademu kwa petty kiasi.
Sa we zako ni kama gani?
Mi ni dem, naweza amka nikiwa sina moods.
So kuna siku utakuwa unaamka unipiki breakfast.
That's different, that's duty. I know my duty as a woman, so hiyo sio kitu unaweza niuliza, hiyo ni kitu najua.
Good. Napenda vile unaongea. So pia mi natafuta mdem ako mature, God fearing, mdem freaky. Unajua mi ni mfreaky.
Okay.
Sipendi ma church girls. Like mi huenda church, mi napenda church, napenda God, but sipendi tu ma church girls.
But sasa unajua freaky inakuja kulingana na nyinyi wawili venye. Si ati ni kitu unaweza tafuta kwa mtu, ni kitu ina come in.
Mi ni mfreaky sana. Manzi, mi napenda mechi. Hadi sasa nasikia kupiga mechi, lakini ni sawa tu. Maybe tukitoka hapa.
So, what do you do for a living?
I'm a real estate agent na bado na own beauty parlor.
Nice.
Niko na ka salon. Salon, acha niseme ka.
Usiseme ka. Nice.
Yeah.
Pia mi ni businessman. Nauza watch, expensive watch. Pia I'm an actor. I'm still a DJ.
Oh. Pleasure.
So, what's your fun moments in life?
Fun moments.
Moment gani unazienjoy sana kwa life?
In terms of
Everything. Like mi naweza sema mi na enjoy kukaa na family, na enjoy kukaa na friends, na enjoy ku coach movie, like general tu.
kama my napenda family. I love having fun because I love swimming. Napenda kutravel. Yeah.
We ni mdemo club. Do you club?
Siwezi sema mi ni mdemu wa klabu.
But you club. Ama niulize hivi, do you drink?
Occasionally. Yeah. Yeah. No, I don't know. I got saved.
Na hiyo ainanga 50-50. If you drink, you drink.
I love him too. No, I got saved.
Oh, you got saved.
But bado unajua mtu anaweza slide, so siko sitaki kuje.
Ah.
Yeah.
Mi ukunywa but once once. Like tuseme hey, nakunywa vitu mingi.
Maji ama chai? Eh.
Nakunywa vitu mingi, nakunywa maji venye umesema, chai, nakunywa alcohol, nakunywa madem.
Okay.
Nani.
Unaweza sema you are a kind of person mwenye anaweza compromise cause
Actually, mi sikuangi ule msee kukazia mtu. Like tukiwa kwa nyumba, kuna time unaweza feel free kufanya vitu unafanya, but bora as interfere na relationship. So like mi si expect we nikufungulie mlango usiku ati umekuja uko drunk, we ni violent,
Niangalie nakaa kuwa violent.
we ni baby girl. Si expect ukuwe violent.
Siwezi, labda na mdomo.
Ah, nice. Pia mi si violent.
Yeah. So, were you dating? Are you dating? Are you a husband to someone? Do you have kids?
Mi niko single.
Ah, okay.
Niko single. Nimekuwa single for a year.
Ah, oh.
Na wewe?
3 years.
Really?
Yeah, I swear.
3 years.
Legit, legit. But sasa unajua kusema you are single, it means ni venye you haven't given someone that chance or anything, yeah.
Legit.
Like siwezi sema nimekuwa nikidate anyone. Yeah.
Oh, umekuwa ukiwachezea.
Acha.
Eh?
No.
Walikuwa wanajua wako ndani lakini wewe hauko ndani.
No. Kina nani? Na tuko hapa na wewe.
Sio. Sinasema hao wengine wenye unasema like haujadate for 3 years
Hakuna watu wengine. Yeah.
na mechi. Lakini
Huh?
oh Lord.
So, do you have kids?
Oh Lord. Mi sina kids. Uko na kids?
No.
Ukweli ukweli. Hadi ocha. Unajua mademu nafichanga watu hii ocha.
Siwezi ficha mtoto.
Nice.
Una believe in co-parenting?
Like tuseme after tume divorce. Mi napenda, mi si nimekuambia mi ni family guy. Mi napenda watoi.
Sasa for me, I know si ati mtu anaweza jua, huwezi snip to the future, but mimi si believe in separation because there is something that is a deal breaker to me. I don't wanna raise my kids separate from the dad.
Ah, pia mimi.
Yeah.
Same to me, but si unajua ina depend na both parents.
Yeah. But I guess you have to be sure before you get into something.
Lazima mkuwe in. Kwanza juzi nimeona kuna trend ya madeadbeat.
Umeona hiyo trend?
Yeah.
Mademu wanaingililia ma deadbeat dads. What's your take on that? Wewe unasemaje?
Ah. Wacha wapostiwe, si vizuri, but acha wapostiwe because at the end of the day, huyu mtoto anakuhitaji as a father.
Wapostiwe.
So if you are a deadbeat, ndo maana unapata watoto wengi, unapata most people sahii wako na traumas, wako na upati mtu venye anaweza jua ku handle a relationship or a family because aja learn. Yeah, like I'll say mine. Like mi nimereiziwa na grandparents because my dad and my mom walikuwa wameseparate.
Well, ah.
And for me that was something yenye ilini traumatize as a kid because I wanted to, sometimes unaona baba mama pamoja, and that's something I wanted for me. So that is something I want for my children.
Oh.
So siwezi taka, I think mi ni ule mtu, I'm a family person.
Nice.
I'll fight and fight and fight to keep my family together just for the kids.
Good. Ah, nimefurahia kusikia hivyo. Hebu cheers. Cheers for that. That was good.
Sijui kani dreamful.
What's your take kwa hiyo story ya my money is our money, your money is your money as a lady?
Acha turudi kwa Bible. Bible inasema the man is the breadwinner. I'm not saying I expect you to like pay all the bills. Oh yeah, wait. Yeah, I expect you to pay all the bills and then I'll chip in when I want to.
Ah.
And do you believe in giving a woman allowance?
Hey, hiyo si mind. Bora bora anafanya venye mi nataka.
Okay.
Anachunga familia poa, ni msafi, ni mjovial, ni mfun.
So unataka wife material.
Eh.
Na
Hutaki husband material ama?
and unataka dem mwenye ana work 'cause kuna watu wengine hustopisha watu from working. Unataka dem job ana work.
Mi napenda mdema na work.
Okay.
Napenda a sharp lady.
Okay.
Unajua madem hawana job, most of them hawananga akili.
Au seme hivyo juu saizi makazi sometimes zinakosa, but like sema mtu mwenye basi anaweza tumia talent or something.
Ah, lakini madem most of them, point yangu ni hawajui kucope na unemployment. Unajua chali anaweza amka manzee a struggle. Ni rare sana upate mdem anaweza amka 5 ati anaenda kuhustle. Wacha job, kuhustle. Unajua kuna kuhustle na job. Job ako kwa payroll. Hustler ni ile kujituma ndio inakulipa.
But sahii kuna watu wana drop ma CV kila pahali and bado haitwi.
Unaniget?
So ungesema maybe umetry kumwekea job ama like unaget, cause yes, anaweza kuwa hayuko employed, but unaweza mfikisha into that.
Hapo hiyo ilikuwa nasema tuseme for a girlfriend maybe.
Okay. Kwani huwezi wekea girlfriend kazi?
For a girlfriend. Aje kumwekea kazi aje, kumwekea kazi aje, sikuget.
Ati aje? Kumwekea kazi aache kukuwa unemployed.
Oh, kumfungulia biz.
Eh.
Obviously naweza mfungulia, but my investment ka hizo pia mdem inafaa kuonyeshe ako worth it.
Na sa unaona. Okay.
Mi napenda mdem sharp juu najua pia mimi ni mse like in future naweza consider kukuwa politician. So unaona like ma politicians, unaonanga ma spouse wao watu wanaona kwa TV. Sasa imagine ukiweza chukua spouse ana akili, anaweza kurepresent aje? Alafu wao usema your spouse is a representation of you.
Yeah.
Venye mtu wako ndo watu inawaambia wewe uko juu unajua ni mtu uliamua kukaa naye for a long long time, which it means mko na vitu mingi in common.
Kuna some people they need pushing.
Kiaje?
They need to be pushed. Like kuna unaweza, mi najua unafaa uchukue kama umependa dem, umchukue venye yako and then
Nyi mademu mnachukuanga machali vile wako.
kwa nini tuwachukue venye mko? Kwani hiyo ni kazi yetu?
Ah, na sisi hiyo ni kazi yetu.
Eh.
Hiyo ni harsh.
No, it's not.
Haifai kuwa hivyo.
Kwani mi nilikuwa wakiandika Bible?
Bible imesema hivyo.
Eh.
Wapi?
'Cause sijui verse. But najua tu like
Unapenda kufanya nini during your free time? Like uko na hobbies hivi?
napenda swimming sana. I love swimming.
Kitu ingine?
Kitu ingine, I love doing nails. Yeah. I love doing nails. Nini ingine? Like kitu ingine kama gani? Na wewe?
My fun.
Yeah.
Mi napenda ku work out.
Okay.
Napenda ku work out. Napenda music. Napenda music. Actually hadi hiyo kupenda music ndio ilifanya niingie kwa DJ.
Oh. So like kuna mixing most of the time uko na magigs ama ndo unaanza?
Mi hupata magigs. Mi hupata magigs. Mi hupata magigs tuseme kwa clubs, kwa house parties huko home.
Where do you see yourself career wise in 5 years? Ama tuseme, yeah.
In 5 years. In 5 years ndakuwa brand.
Okay.
Ndakuwa brand, nadai kuwa an influential person.
Amen to that. Yeah.
Tuseme nikuwe a famous DJ, a famous actor. Na business person.
Okay.
Juu mi sitaki kuandikwa. Napenda business.
Hivyo ni poa.
Na wewe unajiona, how do you see yourself in 5 years?
Career wise, I would love to be an actress, a big actress. Na bado niko na business yangu enye na hope on God itakuwa imepop, ipop. And bado mi ni religion, so nataka nikuwe nimeuzauza tuma nyumba kadhaa. Mungu, yeah.
Yeah, si ndio? Nice. Na in 10 years?
In 10 years I want to be a family person.
Good. Good girl. Pia mimi in 10 years venye tu umesema nataka nikuwe family guy. 10 years maybe hadi niende ni relocate.
Okay.
Niende kuishi abroad.
Oh, which is your favorite country?
Canada.
No.
Canada, US, France.
Amen to that. So with family,
Na obviously with my family. Mi ni family guy sana, so most of the time tuseme after 10 years I expect nitakuwa na spend with my family, with my good family, my good wife.
Good luck to that.
Oh, so it was nice meeting you, Sherry.
You too.
Umenibamba.
Thanks.
Umenibamba vile unaongea, vile una reason. Nadi I hope nikitoka hapa naenda nawe kwangu.
Kwako direct. It was a pleasure meeting you too. Thank you for the nice date.
Oh, good.
Yeah.
Hi.
Hi.
Sasa unaitwa?
Poa sana. Naitwa Winnie.
Mi naitwa Trevor.
Yeah.
Nice to meet you.
Nice.
Karibu food.
Asante.
So nini imekuleta huku?
Okay, nimekuja kutafuta msee.
Msee ako aje?
Okay, msee ako medium, si mweusi na si mweupe. Yeah, kwa hapo kati. Tuseme chocolate.
Sasa mi niko wapi?
Oh, uko hapo lakini height no. Yeah.
Nice. So pia mimi nimekuja hapa kutafuta mtu. Nimekuja hapa kutafuta mtu God fearing, mtu mrembo. Skin color hapo tu katikati. Akuwe mature. Na akuwe God fearing. Juu mi napenda God.
So like you mean si uko mrembo?
Sijasema hivyo.
Ama ah.
Mbona umejishuku?
No, sijajishuku huko zimeongea unatafuta mtu ako mrembo. Oh, how do I look?
Wewe ni mrembo, like on a scale of 0 to 10 maybe nikupatie 6.
Okay.
Na unaweza nipea ngapi?
Nothing.
Nothing. Okay. Si ukule hadi unakaa umechoka.
No, Sijachoka. Nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimekaa nyumbani kupumzika. Sijachoka mimi.
Hujachoka? Umeshiba?
Nitakula, tuendelee mwanzo.
Ulikuja kama umenikula.
Yeah.
Oh. So unataka msee ako aje, like wachana sasa na vile anakaa.
Okay, so nataka mtu ata like mtu tutasaidiana. Yeah. Okay, so mtu nataka ni mtu ambaye atanipenda. Najua nikipata type yangu nitampenda pia. Mtu ataniheshimu, nitamheshimu pia. Na ukiniheshimu na kuheshimu. Hapo hapo.
Oh, so what do you do for a living?
Oh, hairdressing.
Hairdressing.
Nasuka nywele.
Nice. Uko na shop yako ama?
Oh, no, mobile. Nafanya mobile.
Oh. Nice. So on your free time, tuseme saa yenye juwezi niambia unafanya kazi kila saa. On your free time what do?
Oh, si kujibamba tu.
Unajibambanga aje?
Like naweza jitoa out kitu kama hiyo.
Unaendanga club?
No.
Oh, so ukienda out unaenda kukunywa soup.
No, si out haimaanishi kwenda kulewa. Elewa hivyo. Naweza enda maybe swimming pool kitu kama hiyo.
Sijasema hivyo.
Yeah.
Na nini ingine?
Naweza enda ku take photo somewhere.
Nice. So na mimi unaweza taka kujua nini kunihusu?
Okay, naweza taka kujua mwanzo unatoka wapi? Hujaniambia place unatoka.
Oh. Mi natoka Dagoretti Satellite. Unajua Satellite?
Nasikia. Sijafika.
Na wewe unatoka wapi?
Nishakwambia.
Okay. Nice. So mtu wako unamuexpect akuwe aje? Akuwe ana kutreat aje?
Mtu
Akuwe ana behave aje?
like akuwe ana behave like a man, unaelewa? Asijibebishe. Unajua kuna mwingine anaweza kuwa kama mtoto. So sitaki mtu ako.
Na wewe unajua kubehave like a lady?
Yeah.
Aje?
Wewe unataka ni behave aje? Vile utataka niende ndo vile mimi nitaenda.
Unajua kupika?
Ah, kupika namba moja najua.
Jioni massage.
Hapo niko sawa.
Hivyo ni vizuri. So nini ishaifanyika kwa maisha yako yenye imekufurahisha sana? Kutoka uzaliwe, nini ishaikufurahisha sana kwa maisha yako?
Kitu imenifurahisha sana.
Ushaifurahia na nini sana, ama achievement gani ushai make ikakufurahisha?
The time nilijua kusuka nywele.
Oh.
Nilifurahi sana.
Ulikuwa na passion ya hiyo.
Yeah.
So tuseme in case bahati mbaya uvunjike mkono, utadu?
Okay, eti nivunjike mkono?
Yes. Sasa si hiyo huwezi shuka. Utadu?
Oh, miguu haiwezi fanya kazi. Lakini nitajaribu na kitu kingine ambayo situmii mkono.
Oh, passion yako iko kwa nini ingine?
Kupika.
Kupika. Okay, unajua kupika chakula zote zote?
Yeah.
Unajua kupika chapo?
Vizuri sana.
Mi napenda chapo. So kama unajua kupika chapo, hiyo ni ticket.
So unatafuta mpishi?
Sitafuti mpishi, natafuta bibi, but bibi inafaa ajue kupika.
No. No, kupika ni lazima.
Hiyo usiseme ni lazima, kuna wenye hawajui kupika. Kuna mademu hawajui kupika.
So
Na mimi sitaki mdemu hajui kupika.
nimeona unatafuta mpishi.
Sijui napenda kukula.
Sawa, sawa, iko sawa. Hata na mimi napenda kula pia.
Na unapenda kukula? Mi napenda kukula, so na sitaki kununua nunua chakula nje. So hiyo ni quality pia naangalia. Lazima nikuwe na mtu anajua kupika.
Aha. So huyo mtu anajua kupika ukimpata na hiyo chakula unashughulikia ama unataka kula lakini chakula huwezi niambia unataka kula chapati alafu niletee unga ugali.
Si ndio? Ai, kila kitu italetwa. Chakula itawahi kosa kwa nyumba.
Okay, mfanya kazi gani?
Mi nafanya acting, nilifanya IR International Relations, nafanya acting na pia mi ni DJ.
Vizuri.
So my free time mi huenda gym, nafanya workouts, napenda kusoma vitabu pia.
Okay.
Na pia napenda a smart lady. Are you smart enough?
Maybe.
Maybe. Good answer.
Hiyo answer ishasema we ni smart kidogo. Siwezi sema sana. Juu sijakujua hivyo. Na mbona unakaa umeboeka?
No, sijaboeka.
Kunywa hata soda
Tulia, tulia, tulia hapo hapo.
hapo hapo.
Tulia, tuendelee tu.
Okay. So yeah. Q.
So unataka mtu anamwogopa Mungu. Wewe unamwogopa Mungu? Unaenda kanisa?
Mi huenda kanisa.
Kanisa gani?
Naenda kanisa inaitwa, unajua Friends Church?
Okay.
Hiyo ndio church yangu.
Ni poa.
Wewe unaendanga kanisa? Wewe ni Mkristo?
Yeah.
Okay. Wewe ni Mcoast, nasikia accent.
Ah.
Hiyo ni accent umenunua.
No, sijanunua. Kukaa huko nilikaa kidogo.
Oh, ushaika Coast.
Tuseme nilitembea.
Oh, ulitembea tu kenye ulipata huko ni accent peke yake.
Kapita naye.
Ulitoa huko nini? Ulikuwa umeenda huko kibiashara, kujibamba na mtu wako.
Like nilikuwa naishi. Nilikuwa nafanya salon nikiwa huko.
Relationship. Okay. Relationship yako ya last ilikuwa aje? Mbona iliisha?
Mbona ilisha? Oh, ilisha sababu yangu. Napenda mtu anakasirika, mtu anafurahi. So nikikupata unafurahi muda wote, hapana. Nataka ukasirike, ugombane, unibembeleze hivyo sasa.
Oh. Unapenda kushtuliwa kidogo, kutolewa sauti.
Sasa nitolee. Na iwe na kipimo, maana ukitoa sana nitatoa. So
So you are submissive in short. Good. Ulidate mwisho lini?
I think ni last year. Oh, ilienda on December.
Hii December tu hii ya juzi.
Yeah.
Juu yako.
Simwambia nataka mtu kelele kidogo, hapo hapo. So si kuwe kila time uko sawa kila, na hapana.
Lakini mimi sitaki mwanamke atanisumbua.
Kusumbua ni kusumbua kivipi yani?
Ati kila saa una expect nitoe kelele kila saa. Kuna saa tu inafaa ufanye vitu tu mzuri.
Si ati ni kila time utatoa kelele, hapana. Hata ukitoa kelele kila time una kasoro. Oh, una kasoro.
Ulikuwa unachapa huyo mtu wako mwingine.
No, siwezi mchapa.
Wewe unakaa ulikuwa unamchapa.
Siwezi mchapa. Mbona nimchape? Hiyo nguvu nitoa wapi? Oh. Like alikuwa ametulia sana. Alikuwa ametulia zaidi.
Walikuwa wametulia sana. Watu wametulia wanabo.
Sasa unaona
Mtu hafai kutulia sana.
Hivyo sasa.
Okay.
So umesema unataka mtu anamwogopa Mungu. Namwogopa Mungu pia. Nini ingine?
Si nishakwambia naogopa Mungu. Anajua kupika, anajua kuchunga familia.
Chunga familia like.
Unajua role za mwanamke? Ama unataka tena nikuambie?
Oh, nielezee. Unajua mimi naweza kuwa najua hii, we unajua hii. So nielezee.
Si mwanamke mzuri ni mwenye anajua kupanga nyumba. Unaona mambo zote za nyumba. Nyumba inafaa ipangwe, ndani ya nyumba inafaa ipangwe na mwanamke. Usafi, kuchunga watoto, kuhakikisha watoto wamefanya homework juu mimi ni mtu mabiashara, most of the time sitakuwa kwa nyumba. Saa zingine niko nje, tuseme nirudi jioni. So siko na watoi kila saa, siko na familia kila saa. So na expect tu a mature lady mwenye anafaa kujua kuchunga nyumba.
Okay. Oh, na mimi so siwezi taka kuwa housewife. Siwezi taka kuwa housewife. No.
Lakini unajua kuchunga nyumba. Kuchunga nyumba si lazima ukuwe housewife.
Yeah, najua kuchunga nyumba ndachunga. Lakini hapo pa okay, so unaweza taka mwanamke wako akuwa anarudi saa ngapi kwa nyumba? Kaa anafanya biashara zake.
Kana fanya biashara zake. Isipite saa 1.
Okay, wewe unarudi saa ngapi kwa nyumba?
Unataka kujilinganisha na mimi?
No, hatuwezi lingana sawa, lakini inaenda na kazi.
Hatuwezi lingana.
Kazi ambayo unafanya.
Mabiashara zangu.
Mabiashara zako, hizo biashara ndio unatakiwa kuzijua. Juu hawezi niambia okay, tufanye na mtu wa mjengo, si ndio? Au anatoka saa ngapi kazini kwao?
5.
Alafu kuje 10 kwa nyumba, umetoka wapi?
Na tuseme nikiwa meeting na marafiki zangu, my business people, tukuwe na meeting usiku.
Za usiku.
Si unaona hapo naweza kuja saa 5 hivi, saa 6. Wewe hutaki mtu anaenda nje?
Ukikwenda nje kutafuta.
Tuseme anaweza enda tu afanye biashara zake.
Okay, so ukishaoa unaweza taka mke wa pili? Nyumba ndogo.
Bado sijajua.
Bado hujajua.
Inalingana na venye wa kwanza ako.
Wa kwanza akiwa aje utampea nyumba, utamu
Nikiona kuna vitu wa kwanza afanyi,
vitu kama gani?
hayuko, tuseme hayuko loyal. Unajua sasa hapo kwa hiyo ni marriage. Hapa hatuko ati girlfriend na boyfriend. So si expect bibi yangu anaruka ruka ruka nje.
Na we utaruka ama hautaruka?
Sitaki kumeza madawa mimi. Mimi sitaruka.
Uko sure? Hapana. Okay, sema utakuwa na kamoja ka
Maybe akwe.
obvious.
Maybe kamoja kamoja.
Obvious. Unaona?
So tuseme for example, tukiwa tunaishi na wewe, alafu baadaye ukanotice kuna mwanamke mwingine. Utaichukulia aje?
Nitaichukulia aje? Okay, so kimimi nitajitoa sababu kwangu uridhiki. So
Utajitoa. Na kama wewe ndio ulikuwa makosa, tuseme ukiniuliza alafu nikwambie wewe ndio makosa,
kama mimi ndio makosa, ulitakiwa kuniambia kwanza uone kama sirekebishi, alafu
na tuseme after hujakuwa ukirekebisha, utaniruhusu?
na sasa nitakuruhusu.
Hivyo ni vizuri.
Na nisiwahi kupata na kuruhusu sawa, lakini siwahi kushika.
Sawa, mi lakini huwezi nishika.
So we ni player.
Mi si player, sijasema hivyo.
No, like oh, siwezi kushika kivipi?
Nimesema hadi huwezi nishika juu sitafanya hivyo.
Okay. Oh, nimekuelewa. Nimekuelewa. Una wazazi?
Ndio nina wazazi.
Mama, baba yupo?
Mama baba yuko.
Mamako anapenda nini, apendi nini?
Mama yangu inalingana na nini?
Okay, wewe mwenyewe unapenda nini na haupendi nini?
In terms of
Ni tu like ukiwa na mwanamke wako ni nini hautaki, ni nini unataka?
Mi sipendi mwanamke anapenda kugombana gombana. Kama uko na kitu nataka kuaddress, tukae chini tuongee. Mi sipendi madrama mingi.
Na we una hiyo drama ama hauna?
Mi si mtu wa madrama.
Okay.
So umesema uliachana na mtu wako juu ye ni mpole mpole. Na kwa mechi unapenda mtu wako aje?
Napenda mtu ako active.
Mpole mpole, fujo fujo, nguvu mingi.
No, mpole mpole. Yeah, fujo fujo, mpole mpole nini? Hapo kwa nguvu mingi. Mpole mpole nini? Ah ah, hapana.
Unaweza piga mechi 1 hour.
Yeah.
Okay. Unakula vizuri.
Kabisa.
Juu mi sipigangi less than 1 hour.
Haina shida.
Maybe quickie 30 minutes.
Haina shida. Maybe ukuwe mzembe wewe. Mi niko sawa.
Uko sawa? Uko na hiyo energy? Nafurahia kusikia hivyo. Na wewe mwenye ulikuwa na yeye pia alikuwa anakupeleka mbio.
Yeah, alikuwa sawa, shida ni hiyo tu kutulia.
Utulivu.
Ah, mechi yako sawa, kutulia sana hiyo ndo.
Nakupata. So nimefurahia kukuwa na wewe na I hope vitu zitaenda poa. Nitakaa nijifikirie vizuri, nione kama nitakuchagua. Na wewe umeona aje kunihusu?
Ah, uko sawa? Siwezi sema uko vibaya. Uko sawa? Oh, but you are not the person.
I'm not. Pia we you are not.
Fine.
Pia mimi niko fine. Cheers. Hi, sasa mimi naitwa Trevor, wewe unaitwa?
Poa. Naitwa Brenda kutoka Kabiria.
Brenda kutoka? Nice. Nice to meet you.
Me too.
Welcome food.
Thank you.
So nini imekuleta huku?
Nimekuja huku kutafuta mtu
Mtu wa kufanya nini?
wa Kukaa na yeye, mtu anani maintain. Yeah.
Wewe unajimaintain.
Si ndio?
Hiyo nywele umemaintain.
Si ndio
Au kujua unakuja date?
ni venye nimekaa nimetoanisha leo but nime maintain.
Oh, nice.
Yeah.
So unatafuta mtu wako aje, anakaa aje?
Mtu mtall, light skin.
Light skin. Unapenda light skin niggas?
Yeah.
Okay. Pia mimi napenda light skin shorties.
Okay.
So what do you do for a living?
I am a businesswoman. Yeah.
Unafanya business gani?
Nauza tu manguo za watoto.
So fun, anything fun about you?
One thing fun about me.
Do you engage in maybe sports? Hobbies zako ni? Juu mimi nataka mtu mfan, sitaki mtu wako dull.
Si ndio like kwenda out, kwenda movies, vitu kama hizo.
Okay. Unafanyanga sports?
Like siko funny kwa sports.
Oh.
Yeah.
Unakaa ni kama ushaicheza rugby siku moja.
Ai, hapana. Ah, sijawahi.
Haujai?
Siko funny. Na unapenda?
Hayuko?
Siko funny na hizo sports. Na unapenda?
No, wewe si fan wa sports. Mi pia napenda sports. Zote zote.
Mi napenda. Mi sizipendi.
So during your free time you do nini?
Like mi napenda movies.
Unakuanga umetulia hivi ama ni leo tu?
Nimetulia. Yeah, mi nakwanga nimetulia.
Unakuanga umetulia? Oh. So in case hii maneno iende vizuri leo, unaweza ni treat aje kwa nyumba?
Na kutreat venye si poa tu, venye inafaa ni kutreat.
Poa aje? Na so unatafuta guy yako aje? Wacha venye anakaa, so character.
Guy mwenye ako responsible, guy mwenye ako respect. Na pia guy mwenye anapenda God sana. Na pia mwenye anajituma.
Pia wewe unajituma?
Si ndio?
Kujituma ni side zote. Pia mimi nataka mdema anajituma.
Uko poa.
So unaweza taka mtu wako akuwe na bibi wa pili?
Excuse me?
Unaweza taka mtu wako akuwe na bibi wa pili? Na akikwambia wewe ndio issue.
Ati mi ndio issue. Si aniambia nibadilishe.
Na kama ubadilishe alafu aamue kuleta mwingine.
Of course akiniambia naweza badilisha. Hakuna kitu inaweza kosa kubadilika.
Hakuna. Lakini unajua wanadamu wanasemanga tu hivyo.
But of course akiniambia hii haiko sawa lazima nitabadilika.
So unapenda kujibamba?
Of course.
Unaendanga out? Una drink?
Si sana.
Na leo mademu wote tu hapa wana drink.
Si sana, ni kidogo tu.
Oh, kidogo.
Si unajua lazima ukimingle na wenzako lazima tujibambe.
Hiyo ni kujibamba, hiyo ni kujibamba, haina issue. But si ati utakuwa unaenda huko ukiwa kwa marriage, si ndio?
Of course. But tukiwa na wewe lazima tuende pia sisi.
Maybe tukiwa na wewe. Hiyo ina make sense. So kuna kitu unaweza taka kujua kunihusu leo? Nini?
Kama unafanyanga nini?
Oh, sikukuwa nimekuambia. Oh, so mi ni actor, mi ni pia DJ na nilifanya international relations.
Okay. And unatoka wapi?
Mi natoka Satellite.
Okay. Na unapenda nini?
So napenda nini in terms of?
Like fans.
Mi napenda kuwa fun. Napenda ku chill na maboys, tuseme saa yenye niko free time, on my free time, saa yenye tuseme siko with my family. Napenda kuswim but si sana, once once kuenjoy tu hiyo maji.
Okay.
Na pia napenda kukula.
Napenda kukula, upendi church?
Church. Wewe unapenda church?
Of course.
Pia mi napenda church. Mi huenda church but siwezi sema napenda church, but mi huenda church.
Unaenda church, hiyo ndio nataka.
Napenda God.
Okay. Ko poa.
So in case tuseme usikie nilikuwa na mtoi before tukue kwa relationship, unaweza kubalia kuja kukaa na sisi?
Of course, but ina depend behavior za mtoto.
Mtoto tuseme mdogo, mtoto wa miaka 2.
Huyo ako sawa, unaweza mcontrol.
Huyu unaweza mcontrol. Mtu mkubwa hapana.
Ai, mtu mkubwa hapana. Mtoto amepita 11 years.
So hiyo relationship yako ya last ilikuwa ime last for how long na iliisha kwa nini?
Imekaa for 2 years na iliisha juu ya kucheat.
Nani alicheat?
Yeah.
Uko sure ni wewe ndio ulicheat?
Yeah. Sio mimi, ni yeye.
Nimekuangalia nikaona wewe ndio ulicheat. Alicheat?
Yeah, alicheat.
Ulimpata red-handed ama ilikuwa aje?
Alikuwa amelewa, tukaingia kwa simu yake, nikaona.
Ukaona mambo anafanya. Wewe hujai cheat?
Mimi sijai mcheat. To be honest, sijawahi.
Hujai cheat kwa relationship? Okay, interesting. Lakini najua huwezi sema ukweli.
Ni ukweli, sijai mcheat.
So umekuwa single for how long?
Nimekuwa single for 6 months.
Na inakupeleka aje?
Naona nimechoka na ndio maana nimetafuta mtu.
Ndio maana ukakuja huku. Nice. Mi pia nimekuwa single for 1 year.
Okay, na umekuwa kwa relationship for how long?
Mi nimekuwa kwa ma relationship kutoka nikuwe 16.
Hey! Uko na kunywa.
Manzi.
Bado uko kwa relationship ama uko kwa relationship?
Sahii siko kwa relationship.
Kwa nini?
Juu sijapata mtu perfect for me. Nimekuwa nikitafuta but nikafika mahali hadi nikaacha kutafuta. Nikaanza kushughulika na vitu zingine but nimeona 1 year ni long.
Okay, kwani umekaa
Nitafute mtu. Alafu hii weather unaona imeanza kuchange. Hii weather inataka mtu.
saa weather inakufanya unatafuta mtu ama wewe ndio unajifanya?
Pia hiyo ni factor.
Okay.
Not really hiyo but pia hiyo ni factor.
Okay.
Wewe uenjoy mechi ama utapea mtu yeyote?
Si mtu yoyote. Na ndio maana niko hapa.
Si utapea mtu wako?
Umeachana na mtu wako kwa muda mgani?
Vile tu nimekuambia like hiyo 1 year tuliachana na yeye, mimi nikafanya mashughuli zingine, yeye sijui alienda wapi.
Kwa nini mliachana?
Tuliachana juu hatukuwa tunaelewana vitu zingine, vile yeye anataka cooperate na vile mimi nataka cooperate haikuwa inatubamba sisi wote. So tukaona heri hiyo relationship iishe, juu tuliona hapo nikaa kuna relationship.
Okay. Okay, na umeongelea mtoi, uko na mtoi?
Sina mtoi lakini napenda watoi.
Okay. Okay.
Uko na mtoi hadi ocha?
Zero.
Okay. Unajua lazima ni vizuri kuuliza.
Ah, ni poa.
Kanairo ni kunoma. Kwa ni vizuri kuulizia. And ulisoma Nairobi all time, all of your school time?
Nilisomea ushago kuanzia hiyo nursery to form 4. But campus nimesomea huku.
Campus?
Nimesomea huku hivi.
Oh. So umekaa Nairobi for how long?
Nairobi nimekaa for 4 years.
4 years. Nairobi iko aje? Inakupeleka aje?
Naona iko tu poa.
Iko poa?
Iko poa but ukijituma, si ukikaa.
Kujituma siku zote, siku zote manze. Kujituma ni lazima.
Yeah.
We age factor, age one ni factor kwako kwa relationship. Unaweza date mtu mdogo kwako?
Easy.
Huwezi date mtu mdogo kwako. Nataka na pesa.
Hata kaa ako na pesa. Mzee.
Kwa nini?
As long as niko na pesa zangu, siwezi taka kudate mtu mdogo.
Oh. Ni hivyo tu. Huwezi taka, haujai.
Sijawahi.
Kwani mapenzi yako inatoka wapi? Si mimi nadhani watu wao wanapendana kwanza ndio hadi wajue hii mambo za miaka. Ama wewe unapenda aje?
Like ukikutana na mtu lazima umuulize miaka yake. Huwezi anza kudate mtu kama hujajua miaka ya mtu. Utaka ni siwezi anza kudate. Like
But mtu kukubamba au kwangi umejua miaka yake.
Of course hujuangi, but the time
Una believe kwa love at first sight?
no.
Au believe? Oh.
Like mkikutana the more ukijua mtu mnaenda date hivyo, and then mnajuana.
Okay. Una believe kwa kujuana.
Alafu anakuambia miaka yako, sasa hapo ndo utajua huyu tunaweza ama hatuwezi.
Oh.
Yeah.
Okay. Interesting. So like apart from umesema wewe unauza nguo za watoi.
Yeah.
Kuna kitu ingine uko na interest nayo apart from tuseme kuuza nguo za watoi? Unaweza taka kufanya kitu ingine kama gani?
First, I am a cosmetologist.
By profession ama kujiita?
So, yeah, by professional. So like at the time inasonga, nataka my work, my own salon. Hiyo ndo nataka. Sitaki kuajiriwa.
Oh.
Yeah.
Good. Your own salon.
Yeah.
Where do you see yourself in 5 years?
Najiona nikiwa mbali.
Wapi? Aje? Unajiona ukiwa aje?
Labda nitakuwa nimefika hapo place nimesema.
Na 10 years?
10 years labda nitakuwa married.
Utakuwa married.
Labda na watoto wawili. Yeah.
Okay. So Brenda, nimefurahia leo kuongea na wewe. Vile tu mimi nilikuwa nimekuja kutafuta mtu, wewe umekuja kutafuta mtu, tumeongea, tumejuana, but wacha tuseme tu try next time, si ndio?
Okay.
Thanks for coming.
You too.
So guys, date zimekuwa poa. Leo nimekuja hapa kutafuta my perfect match. Demo wa kwanza amekuwa fine, amenibamba actually.
The date was beautiful. I loved the setting. I loved everything about it. Trevor was so kind and understanding. I loved our conversations. I'm looking forward to starting a journey with him if he chose me. Hopefully, because every good man needs a woman behind them. I'm willing to be that woman and stand beside him. Thanks.
Wa pili anakaa kisirani sana, huyo singezana na yeye.
Okay, date imekuwa sawa, nimeipenda, lakini kitu sijapenda ni huyo msee kuniambia nakaa nina njaa wakati sijakuja kutafuta kula, nimetafuta msee. But nimependa date, imekuwa sawa.
Watatu naye tutasumbuana manze. Juu mimi natafuta badi na huyo naye tutasumbuana tu.
Hello guys again. Nimeenda date, imekuwa poa, kila kitu imeenda sawa, but sijapenda msee. Mi napenda watu warefu, but she is a short.
So demo wa kwanza amenibamba huyo Sheri. So naona nikaa leo nitaenda naye home. Huyo ndo nitaenda naye home.